Hey yes, karibu sana Ayo TV na leo tunayo good news ama taarifa nzuri ya kukufahamisha kutoka kwenye foundation ya marehemu Dr. Mengi. Na kama utakumbuka enzi za uhai wake alikuwa akiguswa na kujitoa sana kwenye baadhi ya majukumu mbalimbali au mambo mbalimbali ya watu binafsi hasa ambao wenye matatizo wakiwemo walemavu. Sasa kwa kipindi hichi ambacho hayupo, taasisi yake ama foundation yake hii imekuwa ikifanya nini na mbona kuna baadhi ya mambo tumekuwa tuyaoni? Tunaye muhusika kutoka kwenye foundation hii, tutamfahamu majina yake, nafasi yake, lakini na kipi ambacho kinaendelea kupitia hii foundation. Habari?
Nzuri sana, nashukuru sana.
Karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bi Shimimana Ntuyabaliwe, ni mkurugenzi wa taasisi hii ya Dr. Mengi ambayo aliianzisha mahususi kwa ajili ya kuhudumia watu wenye ulemavu. Ndio.
Okay, tukumbushe kidogo ilianza mwaka gani na dhumuni?
Asante sana. Taasisi hii ilianzishwa rasmi mwaka 2018 na iliandikishwa na RITA kama trust mwezi Mei tarehe 18, lakini ilizinduliwa rasmi kuanza shughuli zake mwezi wa 9 mwaka huo wa 2018. Kihistoria kidogo, taasisi hii ilianzishwa baada ya mgeni rasmi wa siku ya chakula cha watu wenye ulemavu mwaka huo wa 2018. Kama mnakumbuka, Dr. Mengi alikuwa akila chakula na watu wenye ulemavu kila mwaka. Kwa hiyo katika mwaka huo wa 2018 mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na alipofika kama mgeni rasmi alimuasa na kumshawishi Dr. Mengi kwamba Dr. Mengi, anzisha taasisi ili na sisi watu wengine tuweze kuchangia na kujumuika na wewe katika shughuli hizi za kwako za kujitolea kwa jamii. Kwa hiyo Dr. Mengi alikuwa ni mtu msikivu sana, na mara baada ya siku ile ya chakula cha watu wenye ulemavu basi alienda na akaiandikisha rasmi hii foundation.
Okay. Safi. Tunafahamu amekuwa akiwagusa watu wenye matatizo hasa walemavu. Tofauti na kuna shughuli nyingine foundation ambazo zinazifanya na watu hawafahamu.
Foundation hii ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuzishughulikia shughuli zile ambazo Dr. Mengi amekuwa akizifanya, alikuwa akizifanya kwa takribani miongo mitatu, miaka karibu 30. Alikuwa akijitoa kwenye mambo mbalimbali, lakini jambo moja ambalo lilijitokeza sana ni ule moyo wake wa kujitoa kwa watu wenye ulemavu. Alisaidia sana taasisi au vile vyama vya watu wenye ulemavu, lakini vile vile watu binafsi aliwapa misaada mbalimbali. Na hivyo basi taasisi hii ina malengo manne. La kwanza ni kubadilisha mtizamo wa jamii na vile vile wale watu wenye ulemavu wenyewe kuamini kwamba tunaweza, lakini kuondoa zile fikra potofu zinazoandamana na jamii, kuwaangalia watu wenye ulemavu kama sio watu kamili, kama sio watu wanaotosha katika jamii inayotuzunguka. Lengo la pili ni elimu jumuishi, na tunaamini kabisa katika sera hii ya serikali ya kuleta elimu jumuishi kwa sababu tunaamini watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanatakiwa kutengamana pamoja, na wakitengamana toka katika nafasi za shule, tuseme shule za msingi, basi watakapokuwa watakuwa ni jamii jumuishi bila kumbagua wala kumdharau mwenzake. Lengo la tatu ni kutoa kuwapa watu wenye ulemavu njia za kujitegemea na kuweza kuamua kiuchumi. Kwa hiyo usimpe kila siku samaki, lakini mpe nyavu ili aweze kuvua yeye mwenyewe, aweze kujitegemea. Dr. Mengi alitamani sana siku moja awaone watu wenye ulemavu wakijitegemea, hawako katika hali ya unyonge, wakiwa kama ombaomba, na alikuwa anatamani sana kwamba siku moja wamwalike wakiwa wamefanikiwa na wakiwa na hali nzuri za kiuchumi. Na mwisho kabisa ya malengo yetu, lengo la nne ni lengo la afya, afya jumuishi, lakini vile vile afya ambayo inajaribu kuhakikisha kwamba vile vyanzo vinavyopelekea watu kupata ulemavu tunaviondoa, preventive health. Lakini vile vile baada ya sasa ya Wetu kufariki, taasisi hii moja kwa moja imebeba lengo lingine la tano ambalo ni kujenga na kuendeleza legacy ya kwake, na hivyo basi leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuliongelea lengo hili la tano na kwamba taasisi yetu imejipanga namna gani katika kujenga ile picha na maudhui na alama alizoziacha Dr. Mengi hapa duniani.
Safi. Hebu tuligusie hilo lengo la tano ambalo ndio shughuli muhimu ambayo ametuweka hapa sikuweza kuzungumza hii ya leo.
Asante sana. Nina furaha kubwa sana kuweza kuwataarifu Watanzania wenzangu popote pale walipo kwamba taasisi yetu imejipanga kuweza kumkumbuka Dr. Mengi itakapofika mwezi wa tano, ambao ni mwezi ambao Dr. Mengi alifariki. Kama mnakumbuka, alifariki tarehe 2 ya mwezi Mei, lakini vile vile mwezi huu wa Mei tarehe 29 pia ilikuwa ndio siku ya birthday yake. Lakini vile vile mwezi huu wa Mei umebeba siku ambayo taasisi yetu iliandikishwa rasmi, ilisajiliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa Mei. Kwa matukio haya matatu yakatusukuma kusema kwamba huu mwezi Mei tu dedicate, tuweke maalum kabisa kumkumbuka Dr. Mengi, na hivyo basi tutaendesha kampeni ya kuwaomba Watanzania wenzetu popote pale walipo kupitia taasisi zao, kupitia wao binafsi, vikundi vya kijamii na kadhalika, waweze kutuunga mkono kumkumbuka Dr. Mengi hasa kwa ule moyo wake wa kujitolea. Na kampeni hii itaitwa Ubuntu. Na kwa wale ambao hawalifahamu neno Ubuntu, ni neno la Kibantu linalo kwa lugha ya Kizulu likimaanisha utu kwa lugha ya Kiswahili au humanity kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia kwa kuielezea zaidi, hili neno la Ubuntu linamaanisha utu wangu ni bora kutokana na utu wa binadamu wenzangu. Na tunaamini maneno haya au neno hili moja Ubuntu linamuelezea Dr. Mengi kikamilifu kabisa kutokana na utu wake, kutokana na jinsi alivyochangamana na jamii ya Watanzania na zile alama zote alizoziacha alipokuwa akijitolea katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuondoa changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Okay. Sawa. Hii Ubuntu sasa ambayo ni kampeni mnaotamani kuifanya, mnaotarajia kuifanya mwezi wa 5, imebeba shughuli gani humo ndani ambazo zitafanyika?
Sasa kwanza nitambue kabisa kwamba taifa letu sasa hivi linapitia kipindi kigumu kabisa. Kwa kweli ugonjwa wa corona sio ugonjwa mdogo. Nipende kutoa pole na kwa Watanzania wenzangu, lakini hususan kwa Mheshimiwa Rais, Rais wetu John Pombe Magufuli. Nitoe pole kubwa, lakini pia niwashukuru sana serikali yetu kupitia yeye mwenyewe na serikali anayoiongoza kwamba wanafanya mikakati mbalimbali kuhakikisha janga hili linadhibitiwa. Hivyo basi tunaamini kutokana na mikakati hii itakapofika mwezi wa 5 janga hili litakuwa limedhibitiwa na hali ya maisha yetu ya kawaida hususan kwa mikutano ya watu wengi itakuwa imerudi katika nafasi yake. Na kwa hiyo basi tumejitayarisha, itakapofika mwezi wa 5 tarehe 7 tutakuwa na shughuli ya mwanzo kabisa ambayo shughuli hii itakuwa inaitwa Tembea kwenye Miguu Yangu, michezo jumuishi ya Tembea kwenye Miguu Yangu. Michezo hii imejipanga kwa ajili ya kuainisha changamoto wanazopitia watu wenye ulemavu, lakini vile vile kuonyesha zile fursa mbalimbali ambazo watu wenye ulemavu wanaweza kuzitumia kupitia michezo. Kwa mfano sasa hivi tuna kijana wetu Mbwana Samatta ambaye anacheza mpira wa kulipwa kule Uingereza. Tungetamani vile vile watu wenye ulemavu fursa kama hizi waweze kuzipata kwa kupitia michezo, waweze kucheza michezo sio tu hapa ndani lakini vile vile nje ya nchi. Kwa hiyo michezo hii tutawahamasisha watu mbalimbali wenye wanaoweza kuivutia jamii au wenye mwamko fulani kwenye jamii, wakiwemo wabunge, waheshimiwa wabunge, wakiwemo waheshimiwa mabalozi, pamoja na viongozi mbalimbali waje kucheza michezo mbalimbali inayochezwa na watu wenye ulemavu wakishirikiana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo utawakuta watu wenye ulemavu wanacheza kwa mfano mpira wa watu wasioona, na Hii inaitwa goal ball. Kwa tutawapa dakika 10 wacheze pamoja ukiwa umefunikwa kitambaa machoni na sio hizi mask za mdomoni tunazoziona kwa sasa. Cheza kwa dakika 10 ukitumia mpira ule ambao una vikengele ili kuihamasisha jamii kwamba mipira kama hii ipo na iletwe kwenye mashule yetu ili watoto wetu wazoee. Lakini sambamba na michezo hii ambayo ni kama wheelchair basketball, wheelchair volleyball pamoja na table tennis na Paralympic football, vile vile tutaleta wanafunzi wa shule za msingi kuja kuonyesha jinsi ambavyo wanachangamana watoto wenye ulemavu na wasio na ulemavu wakicheza pamoja. Tunaamini serikali yetu ina sera nzuri ya elimu jumuishi, na elimu jumuishi isiishie tu darasani, iweze vile vile kuchezwa nje ya darasa. Kama unakumbuka kile kipindi cha PE maarufu sana katika shule za msingi, kikifika watoto wote wanafurahi, wanatoka nje kwenda kucheza. Vipi kuhusiana na mtoto mwenye ulemavu? Yeye ataunganika vipi katika furaha ile ya kucheza pamoja na wenzake? Kwa katika siku hii itakuwa ni kuonyesha changamoto anazopitia mtu mwenye ulemavu, lakini fursa zinazotokana na michezo mbalimbali kwa mtu mwenye ulemavu.
Okay, safi. Pamoja na hilo, swala jingine ambalo hujagusia labda, vipi kuhusiana na kuchangia kwenye masuala ya afya au swala la damu?
Pamoja na shughuli hii ambayo itaanza siku ya tarehe 7, baada ya hapo vile vile tumejipanga na shughuli nyingine tatu. Tarehe 8 mwezi huo wa 5 tutazindua kampeni rasmi ya kuchangia damu. Tunaamini kabisa kupitia Ubuntu ambao ni utu, ni jambo la utu kabisa kwa mtu kuchangia damu, hususan kwa mtu ambaye humfahamu. Kwa hiyo tutawahamasisha Watanzania popote pale walipo kutunga mkono. Tutazindua jambo hili pale viwanja vya Zakhem Mbagala, na baada ya hapo tutakuwa na kambi mbalimbali za kuchangia damu Tanzania kote. Kwa hiyo tutawahamasisha Watanzania wajitolee kutoa damu, kwa sababu kwanza katika ushirikiano huu ambao tutafanya na wenzetu wa Damu Salama, wanao upungufu wa damu ambao huwa wanakusanya kila mwaka, lakini takwimu watakuja kuziongelea tutakapokuwa sasa tumefika wakati wa kuanza kampeni hizi. Lakini vile vile tutakuwa na zoezi la kuhamasisha upandaji wa miti. Kama mtakavyokumbuka, Dr. Mengi alijitoa sana kuhusiana na mambo ya mazingira katika uhai wake. Mojawapo kwa mfano ya mambo aliyafanya vizuri kabisa ni kupanda miti milioni 24 katika mlima Kilimanjaro ili kulinda uoto wa asili wa ule mlima Kilimanjaro. Wakati huo kama mnakumbuka, mlima Kilimanjaro ulianza kupoteza ile theluji ambayo ni maarufu katika Afrika. Sio jambo la kawaida sana kukuta theluji, lakini tunayo theluji pale kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, na tungependa kuendeleza juhudi hizo za kutetea na kulinda mazingira kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo tutawahamasisha Watanzania popote walipo wapande mti wa matunda, mti wa kivuli na kuibadilisha nchi yetu kuwa na uoto ambao unazuia mabadiliko ya hali ya nchi na unazuia zile athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya nchi. Na mwisho kabisa tutakuwa vile vile na matembezi ya hisani. Matembezi haya yatakuwa tu sio matembezi peke yake, lakini yatahamasisha vile vile ukimbiaji. Kwa hiyo itakuwa ni kilomita 10 na yatakuwa vile vile ni jumuishi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kilomita 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kutakuwa kuna kilomita 5 za kutembea na kilomita 10 kwa ajili ya wale ambao ni joggers, wanapenda sana kukimbia. Mambo ya kukimbia siku hizi yamekuwa maarufu, viko vyama mbalimbali hapa Dar es Salaam vya jogging clubs. Kwa hiyo tutawaalika ili tuje kushirikiana kwa pamoja kumkumbuka Dr. Mengi kwa yale mengi aliyoyafanya. Matembezi haya ya hisani tunayafanya kuchangia mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuchangia mahitaji mbalimbali ya shule ya ufundi ya watoto wenye ulemavu iliyoko Yombo. Hii ni shule ya serikali, lakini vile vile kununua vifaa visaidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hayo ndio mambo manne ambayo tumejipanga kuyafanya, lakini chini ya kampeni hii ya Ubuntu vile vile tunawahamasisha Watanzania popote pale walipo, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, taasisi na kadhalika, waweze kujipanga na kubuni mambo mbalimbali ya kuyafanya katika mwezi huo wa 5 Ili kuweza kuchangia na kuleta furaha na kuleta hamasa kwa jamii zinazowazunguka. Ule mshumaa ambao Dr. Mengi aliuwasha ambao unakumbukwa na watu wengi, moyo wake wa kujitolea, basi tuuendeleze mshumaa ule uendelee kuwaka, usizime na tukasahau mambo ya kujitolea katika jamii zetu. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania wenzangu popote pale walipo waweze kuungana na sisi katika yale matukio ambayo tumeyapanga, lakini vile vile na wao katika nafasi zao na baraka alizowapatia Mwenyezi Mungu waweze vile vile kujipanga na kuweza kufanya mambo ya kujitolea kwenye jamii inayowazunguka.
Safi, umetoa nafasi ya kuwakaribisha wengine wako ambao watatamani kuchangia au hata kushiriki kwa namna moja ama nyingine, wanafanyaje ili kujumuika na hii taasisi?
Ndio. Nashukuru sana kwa kweli, kuna njia mbalimbali za kujumuika katika kampeni hii. Kwanza kwa taasisi kutakuwa kuna utaratibu mzuri wa sponsorship ambao ndio umezoeleka, lakini mbali na hivyo tutakuwa pia na utaratibu wa mtu mmoja mmoja yeye mwenyewe kuweza kujitolea na kuweza kuchangia moja kwa moja au kwa hali na mali au kwa fedha moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa na ile mlolongo mzima wa vifaa, kwa mfano visaidizi ambavyo unaweza kuvichangia au ukavileta vifaa vyenyewe visaidizi, au kama ni kwa ajili ya ile shule iliyoko Yombo ya watoto wenye ulemavu, labda wanahitaji masufuria, wanahitaji majokofu pamoja na majiko, unaweza ukachangia moja kwa moja kwa kuvinunua vifaa hivyo, au ukachangia kwenye mfuko wetu na sisi tukaweza kuvinunua vitu hivyo moja kwa moja. Au vile vile unaweza kujitolea muda wako ukaja kushirikiana na sisi kufanya mambo mbalimbali, au vile vile, na hii tunawaomba sana Watanzania wenzetu, kusambaza ujumbe huu wa Ubuntu. Huo pia ni moyo wa kujitolea, kuwahamasisha wenzako wanaokuzunguka kwamba tujitoe, tuungane pamoja, tuweze kujitolea kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kujitolea na hizo ndio mojawapo. Lakini vile vile niwaombe Watanzania wenzangu kwamba hususan watu wa vyombo vya habari. Dr. Mengi alikuwa ni mtu wa habari, wa tasnia ya habari. Alikuwa ni mmojawapo wa Watanzania walioanza mapema kabisa kuanzisha vyombo vya habari, na amejenga kizazi cha wanahabari mahiri. Kwa tungewaomba Watanzania hawa ambao wako kwenye vyombo vya habari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari kuutumia mwezi wa 5 kumkumbuka Dr. Mengi kwa yale mengi ambayo alikuwa akiyafanya, hususan moyo wake wa kujitolea kwa jamii, kwa kuandika makala, kwa kukumbusha, kwa kutumia zile spichi zake, kuzikata na kuweka yale mambo ambayo tunadhani yataivutia jamii au yataielimisha jamii, na kuikumbusha Dr. Mengi alikuwa nani na nini kizazi chetu kizazi kijacho kinaweza kujifunza kutoka kwa Dr. Mengi. Kwa hizo ni njia mbalimbali ambazo Watanzania wenzetu tunawaomba sana mtuunge mkono na tumkumbuke Dr. Mengi kwa yale yote aliyoyafanya kwa moyo wake huu wa kujitolea.